Tumewasili Bukoba na tupo tayari kwa mchezo na tupo tayari kumkabili mpinzani wetu.
Mnamfahamu?
Yeah, tunamfahamu Kagera Sugar.
Kagera alianza ligi na Kagera wa sasa kuna utofauti mkubwa baada ya kuingia kwa kocha mpya pia. Ni kwa namna gani kama wachezaji mmejipanga kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi ambao pengine muda mrefu sana mmeupata hapa Bukoba?
Mimi nadhani Kagera alianza ligi na alokuwepo mpaka sasa hivi ni yule yule, hakuna tofauti yoyote sababu wachezaji pia ni wale wale, kwa hiyo tutakutana na sura zile zile tu. Naamini hata kama kocha ni mwingine, lakini wachezaji nadhani ni wale wale, hajabadilika sana. Kwa hiyo
Akiwa mbovu, akiwa mzuri pia amekuwa bado ni mwiba kwa Simba hasa anapokuwa nyumbani, kwa sababu tunakumbuka misimu miwili yote amecheza playoff, lakini bado kwa Simba amekuwa mgumu kupata matokeo nyumbani.
tunamfahamu vizuri tu mchezaji.
Ndo mantiki ya swali langu, pengine ni namna gani ambavyo mnakuja kupindua ile rekodi ambayo pengine wameiweka kwa misimu miwili.
Kwenye swali lako hapo, kwa sababu ukisema kwamba akiwa mbovu akiwa mzima ni hivyo, lakini hata sisi pia timu, kama unaona timu yetu pia asilimia kubwa sana wachezaji ni wengine, kwa hiyo nadhani 50 kwa 50 hapo. Jibu na swali sasa.
Tuzungumzie eneo la goalkeeping, mko takriban watano. Kuna namna ina sita ya sita.
Tuko sita madam.
Kuna namna inawapa pressure wachezaji nyote mliopo pale goalkeeping?
Hapana, hakuna pressure yoyote kwa sababu kati yetu sisi sita tuliokuwepo pale, yoyote atakayeanza atakayeaminiwa na mwalimu, basi tunajua kazi inaenda kufanyika. Hakuna pressure yoyote.
Tumekuwa tukiona rotation kwenye upande wa wachezaji wengine, lakini golini bado tumeendelea kumuona yule ambaye amekuwa akikaa. Pengine sitaki kuuliza swali la kocha, lakini natamani na nyinyi mnaitamani rotation ambayo inafanyika kwa wachezaji wengine kama tunavyoona wana uwezo wanapishana na wengineo, na nyinyi kuiona rotation ndani ya mechi ambazo zinakuwa zinacheza. Nasema
Mimi nadhani aliyoanza na alokuwepo mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri, kwa hiyo tuzidi kuvuta subra kwanza.
Ali umecheza Simba muda mrefu sasa, mnapokwenda kukutana na timu ambazo ziko kwenye mazingira magumu mithili ya Kagera Sugar, huwa mnajiandaa kwa namna gani?
Kwani hapo kwenye mazingira magumu?
Vibaya sana. Ni waga wa utamu.
Ndio kwanza mechi ya 12, sijui mechi ya ngapi.
Timu ambazo zinakuwa ziko kwenye hali kama ya Kagera Sugar, huwa mnafanya maandalizi ya namna gani kukabiliana nao?
Sisi timu zote tunazoshiriki nazo ligi kuu, yani si zote tumeziweka kwenye level sawa. Hatumshushi mtu kwa nafasi alokuwepo kwenye msimamo au mavipi, yani tunachukulia zote ni sawa. Maandalizi yote yanakuwa ni sawa sawa.
Ali, kuna wachezaji wakikaa benchi wanaathiriwa na kuwepo benchi kwa muda mrefu. Wewe kukaa kwako benchi muda mrefu, kuna namna ambavyo kunaweza kukaathiri au wewe ni wachezaji wengine ambao tukaona wakaa benchi?
Mimi nadhani ni mentality ya mtu na vile anavyojitunza na anavyo train. Siku zote ujue mtu mechi yako unaitengeneza kwenye mazoezi. Kwa hiyo ukifanya na mazoezi yako vizuri na hata kwenye mechi unaenda kufanya vizuri.
Ndio. Ali Salim Katoto, miongoni mwa magolikipa bora kwelikweli hapa nchini Tanzania. Kwanza ulijue hilo. Kuna baadhi ya watu huko mtaani bwana, unapokaa kwenye milingoti mitatu unawakera kwelikweli, kwa sababu umekuwa ukifanya kazi kubwa, lakini kuna moments nyingi umepitia wakati ambapo tunaelekea mwisho wa mwaka kwa mwaka 2024. Ipi moments bora kwako haswa ukisimama kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi?
Mimi momenti zangu zote ni bora.
Tupe moja.
Zote ni bora.
Tupe moja.
Bora sana.
Zote, yani zote ni bora sana, ni zote.
Mmoja wapo.
Eh?
Mmoja wapo.
Zote. Zote ni bora.
Salim, natamani unitajie wachezaji watatu ukiwa kwenye milingoti mitatu, ukiwaona uwanjani wewe unakuwa na amani. Wachezaji watatu wa Simba.
Wa Simba. Mimi wachezaji wote wa Simba kuwepo na uwanjani wote kwangu ni bora. Yaani wote tuko sawa, yani wote.
Ali Salim.
Wote nakuwa na amani.
Ndio, mimi nahitaji kujua kuna kipindi uliaminiwa sana ukacheza mpaka mechi za kimataifa, lakini ukawa na baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanatokea.
Wote nawaona, nikiwa na wote nakuwa na amani. Ndio.
Zile comment za mashabiki ulikuwa unazipokea?
Kawaida, hazinisumbui kawaida.
Ali Salim, wewe ni goalkeeper ambaye unashindana na wenzako.
Ndio.
Kwenye wakati huu ambao upate nafasi, unaridhika na kiwango chako, unaona inatosha?
Hapana. Hapana, lakini mtu hata kama unapata nafasi, haupati, ni lazima kuzidisha juhudi katika mazoezi. Kwa hiyo juhudi yangu yote nimeweka kwenye mazoezi.
Nafikiri wewe ni miongoni mwa magolikipa ambao wanaweza wakawa wapate nafasi sana kwenye timu yake ya ichezea, lakini kwenye timu ya taifa anapata nafasi, yani kwa maana kwamba wacheze kwenye ligi, lakini wanaitwa kutokana na uwezo pengine ambao umeonyesha nyuma. Kuna namna inakutia nguvu ya kwamba Bado naaminiwa hata pengine si mashabiki tu, yani kwamba hata kwenye kwa kocha wa timu ya taifa na benchi lake la ufundi.
Ndio. Sijakuelewa swali lako.
Nasema wewe ni miongoni mwa magolikipa ambao hauchezi sana kwenye timu yako, lakini kwenye timu ya taifa unaitwa.
Ndio. Ndio.
Hii unaipokeaje kuona kwamba bado taifa bado unaona kama benchi la ufundi la timu ya taifa linakutegemea?
Ujue mtu siku zote ukipewa dhamana ya kitaifa umeaminiwa. Kwa hiyo lazima naye ufanye kazi na uonyeshe kile ulichokuwa nacho mpaka watu wakakuamini. Kwa hiyo ni muhimu sana na kuendelea kujituma na kufanya kazi ya ziada.
Na unajiona mbadala wa Aishi Manula kwenye timu ya taifa
Tuliache hilo swali.
Na tukisalia hapo hapo, mko magolikipa sita.
Ndio.
Mara mwisho yes, nawajua wote.
Unajua wote kwanza kwa majina?
Wote nawajua.
Twende.
Ayubu Lakred, Ally Salum Katoro, Kamara Musa, lakini Aishi Manula pamoja
na wengineo,
Wanne hao.
na kijana ambaye Feruzi
Feruz Tero,
Watano bado mmoja.
Hussein Abel?
Hussein Abel.
Hussein Abeli, twende.
Sasa Aishi amepitia nyakati ngumu alizokuwa majeruhi mpaka kurejea kwenye timu, lakini amejikuta namba yake imepotea. Mara ya mwisho umeongea na Aishi kama kaka yako ambaye ulikuwa ukimsaidia kwenye milingoti mitatu, mliongea nini na ulimwambia nini wakati anarejea sasa yuko timamu kucheza?
Kuongea naye vipi?
Chochote kile ulichoongea naye.
Mimi mara ya mwisho kuongea naye nimeongea naye leo asubuhi. Kanitakia safari njema na kazi njema.
Okay.
Hiyo ndo mara ya mwisho kuongea naye ni leo asubuhi.
Sawa sawa.
Sawa, zungumza na wanasimba ambao wakisimama na nyinyi kwenye nyakati ngumu na nyakati zenye furaha wakati ambapo mnaelekea kufunga mwaka, lakini pia tumia nafasi hii kuwatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya.
Ndio. Kitu cha kwanza mimi nashukuru sana mashabiki zetu. Yaani sio mimi tu, wachezaji wote na benchi la ufundi, yani kwa jumla ya timu nzima. Tunashukuru sana mashabiki wetu sababu wanakuwa na sisi katika wakati wote, wakati mgumu, wakati wa furaha, wakati wa majonzi, wote tuko nao pamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tunawaomba waendelee kutusapoti na kutushika mkono, sababu umoja wetu ndo mafanikio yetu, sababu kama kauli mbiu yetu inavyosema, Simba nguvu moja. Kwa hiyo lazima tuwe wamoja ili kufanikisha malengo ya timu yetu.
Msambaa.
Hapana. Unasema?
Msambaa Ali.
Nani? Hapana.
Sawa, ukisikia neno ubaya ubwela, ili neno wewe unalielewaje?
Mimi nalielewa tu kama lilivyo, ubaya ubwela.
Yaani ubaya uelewi maana yake nini, wala ubwela uelewi maana yake nini?
Ubaya ni ubaya, lakini hilo ubwela hilo nalichukulia hivyo hivyo ubwela.
Naomba nikupe sifa unipe majina ya wachezaji kwenye timu yenu, kiongozi.
Mzamiru Yassin.
Na nani anaongea sana?
Mzamiru Yassin.
Anayekera?
Mzamiru Yassin.
Nakushukuru.